Miundombinu ya namna hii inayohusisha treni ya kisasa ya umeme ni ya kipekee barani Afrika. Tunayo sisi Tanzania. Wengine wakijenga, Tanzania tutakuwa tumetangulia. Na niwasihi wadau wote kuitumia kikamilifu ili tuletee manufaa tunayoyatarajia. Hali kadhalika, uwepo wa kongani hii umevutia wawekezaji wa kimkakati katika miradi mbalimbali. Tulivyokuwa tunapokea maelezo, tumeambiwa kwamba tayari kuna viwanda vidogo vidogo mbali ya kongani ya viwanda tulioiwekewa jiwe la msingi, lakini kwa upande wa TRC tayari wamepokea viwanda vitakavyotengeneza spare parts au vipuri na mambo mengine yatakayotumika katika reli zetu. Kwa hiyo hii ni pamoja na uunganishaji wa vichwa na mabehewa, utengenezaji wa vipuri vya vichwa vya treni na mabehewa, na uzalishaji wa vifaa kama betri za magari na vifaa vya umeme. Hivyo TRC, hakikisheni wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza katika eneo hili hawakwamishwi. Wapokeeni haraka waweze kuweka uwekezaji wao, tutengeneze ajira zaidi za vijana wetu. Kupitia kampuni tanzu ya uwekezaji ya TRC, ingieni ubia na wawekezaji hawa ili kukuza biashara na kuleta tija iliyokusudiwa.
Mheshimiwa Rais, leo umeenda kufanya jambo kubwa la uzinduzi wa Kwala Industrial Park, eneo la viwanda ambao zaidi ya hekta 1000 ziko pale, ambao mpango ule kama Mheshimiwa Rais umekupa taarifa, zaidi ya viwanda 200 vitajengwa pale, ambapo viwanda vile investment yake zaidi ya bilioni 3 US dollar, ambao kwa mwaka mauzo yatayopatikana bidhaa zitazalisha zenye thamani za dola za Kimarekani bilioni 6, ambao kati ya hizo dola za Kimarekani bilioni 2 for export na bilioni 4 kwa ajili ya matumizi ya ndani. Mheshimiwa Rais, tuna matarajio makubwa sana ya kutengeneza ajira 250,000. Hizi ni ajira zile indirect employment, lakini ajira 50,000 ni ajira za moja kwa moja kwa vijana wetu wa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa hii kazi. Haya yote yalikuwa ni maono yako. Tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2021 ulipokutana na mwenzetu Jensen pale Ikulu, ulionyesha ndoto zako, nini umeagiza. Na hapa Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa. Eneo hili linaenda kujenga taswira kubwa ya mchakato wa viwanda ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kipindi chako sisi ambao umetupa dhamana tutahakikisha yale maono yako kutengeneza ajira kwa vijana tutayasimamia kwa nguvu zote. Sisi wanapwani na Wizara ya Viwanda na Biashara, naomba tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, tutasimamia maono yako kwa wivu mkubwa kuhakikisha nchi yetu inakuwa nchi kinara kwa uzalishaji wa bidhaa, kusafirisha nje ya nchi, kuingiza pesa za kigeni. Tunataka nchi yetu tupunguze importation, tuongeze exportation, tuhakikishe tunapata fedha za kigeni, nchi isonge mbele.
Joyce Simon Tanibali, nimetokea mkoa huu wa Pwani. Mimi kwa ujio wa mama nimefurahi sana kwa sababu tumeona jinsi gani mama anafanya miradi. Tumeona jinsi gani mama ambaye ameshaona mpaka kizazi cha mbele jinsi ya kukisaidia. Ni washauri vijana kwa ajili ya fursa ambazo tumeziona huku. Unaona, tutaambia jamani, msikae hivi hivi. Mama ametoa fursa kubwa. Kwa hiyo inabidi vijana ni wafanye tu mchakato ili waweze kufika maeneo kama haya.
Naitwa Msafiri Milao, natokea Kisarawe, ni mkazi wa Kisarawe, lakini kwa ujio huu wa bandari ya hapa Kwala ni ujio mmoja mzuri sana. Rais Samia amejipambanua na amefanya kazi nzuri na inaonyesha kabisa katika jamii kwamba kazi anayoifanya ni nzuri na yenye maendeleo. Kuna fursa kubwa zitakuwepo hapa za ajira, ajira zitakuwa kubwa. Kuna mama ntilie hapa watafanya kazi nzuri kutokana na wingi wa shughuli nyingi zitakuwa zinafanyika hapa za kibiashara zitafanyika hapa.